Hi my loves. So ni wakati mwingine tena, leo naenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kufanya nyusi, I mean kope zikaonekana kama umebandika. Okay? Unaweza kaona hapa kope zangu still bado ziko hazina nuru. Okay? Bado hazijawa boosted. So kitu ambacho naenda kufanya cha kwanza, hatua ya kwanza, hakikisha umepaka eyeliner, kwa sababu eyeliner na unapaka kuzunguka jicho lako, kuchora frame ya jicho lako. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu inafanya jicho liangaze zaidi, na pia ukija kupaka mascara inakuwa inakaa vizuri zaidi, okay? Katika maisha ya kawaida huwezi kuwa unabandika kope kila siku, na wengine kubandika kope hawezi kustahimili kope kuwa kwenye macho, okay? Especially mimi hapa na kope naweza kukaa nazo tu zile za kubandika za mkanda kwa muda mfupi and then that's it. So that's why kwangu inakuwa ngumu. Nikapata hii hack, nikajifunza jinsi ya kuzifanya kope zangu zionekane kama nimebandika. Hii video naenda faster kwa sababu najiandaa kwenda kazini. So hakikisha pia ukinunua mascara sometimes iache wazi kidogo iweze kuganda ganda, especially kama umenunua mascara ambazo za drugstore, ambazo tumezinunua za bei ya kawaida, sio zile ambazo za high end. So hata hii ya kwangu ni drugstore, lakini kiwango chake kidogo kiko juu. Most of the time mascara tunazonunua, hata mimi nimewahi kutumia huko nyuma, unakuta mascara ni nyepesi na kwa kama ina maji maji. Sasa ukitumia zile hauwezi kupata effect ya nini? Kama nilivyokuambia, ukitumia ile huwezi kupata effect ya hivyo. So hata kama unatumia hiyo, hakikisha sometimes iache mascara yako wazi, inakuwa nzito nzito, inakuwa kama inaendelea kwenye kuanza kuganda, lakini inapata uzito uzito. Unaweza kuona hii ni mascara lakini sio ya maji maji, unaona? Ina kama mgando, imekuwa kama mgando. So hicho ndio kitu ambacho unakitaka, ule mgando mgando. So umepaka eyeliner, sawa eh? The next thing, chukua brush yako ya mascara, kisha inapata mascara ya kutosha, na mascara isiwe maji maji, and then tunaenda sasa kuchana. Huku nilianza nikasema ngoja leo tufanye hii video, nilikuwa nataka niifanye muda mrefu, so let's see. So hii ni brush. Cha kwanza nitachana kwenda hivi, okay, nitachana kwenda juu zote. Hakikisha unaangalia sehemu moja. Mimi naangalia mbele yangu kuna kioo. So nitachana layer ya kwanza kawaida. Unaona? So zimechanika lakini still hazijafika kiwango ambacho mimi nataka. So nitaenda tena layer ya pili. Layer ya pili nitachana kama nazibrush. Chup napanda. Nazibrush chup napanda. Oh, najipaka rangi. Okay, let's go. Chup napanda, chup napanda. So that's my second layer. Nakumbuka ikiwa mgando hivi haitaonekana kama umepaka maskara mengi. So yeah. Chup, unakuwa kama unasugua hivi alafu unachana. Unasugua, unachana. Unasugua, unachana. Okay? Okay. Unaweza kaona tofauti. Then nitachukua tena. Nikichukua nita concentrate huko kwenye tip ya nini? Ya mascara there. So nitakachokuwa nafanya natumia ncha ya mascara kuzitenganisha. So nakuwa nasugua, nazitenganisha kwa kutumia ncha ya nini? Ya mascara. Naenda, naenda. Unaona zinakuwa kama zinajitenga. Alafu zinakuwa thick, zinakuwa nene, haziwi vile vyembamba. So unaona huku ni vyembamba, tena hapa nilikuwa nimeshaanza kupaka mascara. So unafanya hivyo. Unaona? Hakikisha haujichomi wapenzi, just be careful. Careful, careful. So yeah. So katika vitu ambavyo natumia muda mrefu mrefu kufanya ni kuchana makope zangu. Na rafiki yangu alikuwa ananiuliza kila siku tukiwa kwenye train tunaenda kazini, ananiangalia anachana mascara tangia tunapanda kwenye treni mpaka inafika kituo chetu cha kushuka. So akawa haelewi, lakini anaona kope zangu zimekaa vizuri, akaanza na yeye kujaribu, akasema aha. Baadaye akaniambia sasa najua kwa nini unatumia muda mrefu kuchana kope zako. Na sasa nimejua I will never go back kwenye kuchana mascara, kuchana kope zangu au kupaka mascara yangu kama nilivyokuwa napaka zamani tu ile rasha rasha. So yeah. So hapa natumia ncha, lakini inakuwa ncha ya brush ya mascara, lakini inakuwa ina nini? Ina mascara. Umeona? Na hapa kama ingekuwa ya maji maji, mascara yangu maji maji, ungeona ninavyofanya hivi ungeona inaruka inakuja huku kwenye ngozi. Lakini kwa sababu ni nzito, Inakaa tu vizuri na inafanya. Na hakikisha unaponunua mascara jitahidi kununua ambayo ni waterproof. Jamani, unajua zile umenyeshewa na mvua afu mascara inashuka kwenye macho, enzi hizo najua. But siku hizi wanatuletea ambazo ziko waterproof, hata ambazo ziko very affordable. So tujitahidi kununua mascara ambayo iko waterproof. Nitakuwa nawaletea hizi beauty hack mara nyingi. So unaona eh? Kuandika vizuri zimekaa natural. Naambia hizi ni kope zangu. Hey, una kope nyingi? Naambia hapana, sina kope nyingi, ni uchanaji tu jinsi ya kupaka mascara, hawanielewi. Hata mimi mtu angeniambia hivyo nisingemwamini kwa sababu ningejua ah, huyu tu ananidanganya. But yeah, una uwezo wa kufanya hivyo. So, see effect ya huku na huku. Unaona tofauti? Okay. Hapa tunachana za chini, napo unafanya vile vile, unakwangua, unafanya kama unafanya hivi, unafanya hivi brush yako mbele na hivi, back and forth, and then you comb back and forth, and then you comb. And then ukimaliza kwenye za chini, ukigeuka hivi utaona kope za chini hivyo kwenye kioo chako, kama ambavyo mimi naona hapa kwenye kamera, kwenye kioo utaona hivyo. So then natumia ncha nachana kama hivyo, umeona? Nachana. Okay. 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 Sasa hii hata kama jicho lako limechoka, siku jicho limechoka, limechoka na limechoka hasa. Of course ukitoka kuamka, especially watu ambao tunafanya kazi, I mean unaamka asubuhi kwenda kazini unakuta umechoka, labda umechelewa kulala, umeamka macho yamechoka, yamelala na yenyewe. So kufanya hivi unafanya jicho lako linaamka bila wewe kutumia gharama ya kwenda kubandika kope or what. Yes. Umeona, hii ni mascara tu. So hii ndio routine yangu ya kila siku asubuhi, na most nafanyaga hii kuchana mascara nikiwa kwenye treni. So I take my time bila kuwa na haraka guys. Mambo mazuri hayataki haraka. Kama unasikia uvivu acha, usifanye. Kama unaona oh, natumia muda mwingi, okay. Huwezi kupata vitu vizuri bila ku sacrifice muda na energy. Umeona wapenzi? Yes. Comment down below kama hii umeona imekubamba na kama utaifanya, please. I hope ita change mascara game yako. Upwe, kama wewe mpenda kope, unaweza ukajaribu hii, sometimes ukabandika and sometimes ukawa unafanya hii. So unaweza ukaona. Yeah. So umeona huku tofauti huku. The difference ni kubwa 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 kubwa. Na mimi sikuonaga tofauti, yani sikuona kama it's a big deal mpaka rafiki yangu nilivyomuona rafiki yangu alivyojaribu kope zake zilivyoonyesha tofauti. Unajua ukiwa kwako mwenyewe huoni kama kuna that big difference. Sema yeye alivyofanya I was like wow. Kumbe ndo kope zangu zinaonekana hivyo, zinakuwa tofauti hivyo. And I was like, okay. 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 Huku ukiona kama umejipaka, unachukua kidole unapitisha hapo, unasafisha. So this is my kope this side. Unaweza kuona jicho. Unaona? Unaona? Unaona tofauti ya huku na huku. Hey, so nimechana huku kote na huku nimemaliza. Na za chini zimekaa vizuri. So jicho limeangaza, limeng'ara, limetokeza. Hapa nikija kupaka lipstick. Tell me you don't like me. So thank you so much kwa kuangalia. Tukutane kwenye video ijayo and bye. I hope umejifunza kitu. Hey do.